Nahitaji pia kufahamu hapa Tanzania mlifunga ndoa ya Kiislamu.
Yeah, nikai, yeah.
Yeah. Na Nigeria mlifunga ndoa ya Kikristo.
Unajua mara ya harusi mimi na I mean, mke wangu, harusi yetu ya harusi ya ukweli kabisa ni nikae, kwa sababu hata yeye kabadilisha dini.
Ndio. Okay.
Ni sasa hivi jina lake ni Hadiza, sio Prisi, ni Hadiza Mkambala.
Hadiza.
Hadiza Mkambala.
Lakini sasa kwa sababu unajua hata tunajifunza kila siku, inabidi uende naye taratibu, unamfundisha vitu taratibu, namtafutia vitabu ambavyo nini, anaenda taratibu taratibu, kwa sababu hawezi kuwa tu kesho. Kwa sababu hata alipotoka alikuwa ni mtu ambaye anaamini sana kwenye imani yake. Lakini sasa nikamwambia bwana, in the future you never know, tutakuwa na familia. Nikajaribu kumconvince na vitu, lakini yeye mwenyewe akaona sawa, tuka nini. Kwa hiyo tulifanya nikae, hiyo ndio harusi. Hata anniversary yetu itakuwa mwezi wa pili tarehe 7 ndo tumefunga ndoa. Baada ya hapo tukafanya civil wedding ile ya kiserikali. Wedding bro, it's crazy. So tukaenda Nigeria, ndo ile tumeenda tukafanya traditional wedding. Sasa wakati tuko kule, ndo najibu swali lako Millard. Wakati tuko kule, unajua familia yao ni bado familia ya Kikristo. Na mama yake ni mtu ambaye ana imani sana pia. Kwa aliomba akasema sawa, mshafunga ndoa, nyinyi ni tayari ni Muislamu, lakini mimi kama mzazi, wakati mtoto wangu nakukabidhi, naomba nifanye kama blessings tu. Ndio maana hatukwenda kanisani. Tulifanya tu outdoor. Naomba nifanye kama blessings, kuwaombea, nimlete pastor aombe, awaombee tu kwamba kwa nini, which is ni chochote. Nikamwambia sawa. Kwa ile ya Nigeria, wakati yule pastor kaja, it was just a blessing. Alikuwa tunatuombea.
Lakini